Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetoa angalizo kwa walioanza kampeni ya uchaguzi mkuu kabla ya wakati na kuwa wataanza kukamatwa. TAKUKURU mkoani Tabora inawataka wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa Oktoba mwaka 2020 waache mara moja kutoa rushwa na kufanya kampeni kabla ya wakati, kwani kufanya hivyo ni kinyume cha sheria namba 11 ya mwaka 2007. Katika hatua nyingine, mnamo tarehe 23 mwezi Mei, TAKUKURU mkoani Tabora ilimshikilia Bwana Ismail ADEN RAGE, mkurugenzi wa Voice of Tabora, kwa tuhuma za rushwa na kuanza kampeni kabla ya wakati. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya kupokea taarifa kutoka chanzo cha siri ikielezwa kwamba Ismail ADEN RAGE katika maeneo kadhaa ndani ya manispaa ya Tabora kwa nyakati tofauti alikusanya wapiga kura ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata na matawi kwa lengo la kuwashawishi ili wawapigie kura. Ili kutoharibu uchunguzi ulioendelea, Bwana Ismail ADEN RAGE alilazwa mahabusu kuanzia Mei 23 hadi Mei 24 alipoachiwa kwa dhamana. Uchunguzi wa taarifa hii unaendelea. Kwa mara uchunguzi utakapokamilika, taarifa kamili itatolewa kupitia vyombo vya habari. Wito zaidi unatolewa kwa wananchi wasikubali kurubuniwa na wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na kuwa wamebaini kuwa na watu wameanza kujipitisha kwa lengo la kuwabaini wananchi na kuwahonga ili wawapigie kura wakati wa kura za maoni. Aidha, wananchi wametakiwa kuangalia wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kuacha kupitisha na kuanza kampeni kabla ya wakati. Hii ni Likunda TV, tazidi kukupa matukio zaidi. Endelea kusubscribe kwa wakati wote.